Anna Muhammad Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
Mkutano kama huyu huwa tunaanza na Qur'ani tukufu ambayo tutamwomba Sheikh Jumapili Said wa Msaka atatusomea Qur'ani hiyo. Baada ya hapo tutamkaribisha mwami wa kijiji hichi awe na neno, na baada ya hapo tutaomba watu wa makanisa ambao waliarifiwa wachague mtu mmoja naye atoe neno. Kisha baadaye mimi ambaye nazungumza hapa tutaonesha tu muhimu kidogo wa msikiti. Baadaye tutamalizia na dua ambayo itatusomea Maalim Jumanne. Kisha baada ya hapo ndio tutakaribisha watu wa dufu watufurahishe kidogo. Kisha tutaenda tukate riba sasa na shughuli zingine za yale maji ambayo yaliyotayarishwa. Hapo sasa tutakunywa na tutakuwa tumemaliza shughuli. Kwa hiyo inshallah, bila ya kukawia, tunamkaribisha Sheikh Jumapili Swedi wa Msaka tusome Qur'an inshallah. Naam.
Naisoma Qur'ani kwa niaba ya Sheikh Jumapili wa Msaka. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-safati safan fazajiratin zajran. Fataliyati dhikra inna ilaykum la wahid. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariq. Inna zayyana sama'u dunya bizinatil kawakib wa yufidu min kulli shaytanin marid. Wa yasma'una ila al-mala'i al-a'la wa yukizzafuna min kulli janib. Dura wa lahum adhabun wasib. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wal ba'u.
Sawa, mimi ni mwami wa kijiji hichi cha Kaseke, lakini tuko na delegation ya chef de groupement yetu ya Batombo yuko hapa, tunamkaribisha kwa neno ya kijiji hadi ya groupement yetu ya Batombo. Karibu delegation ya mwami, karibu.
Nasimama hapa kama vile representativite ya mwami, ila mgini tunaweza kusema neno moja kusema kwamba hatuna cha mingi ya kusema, baada ya tunashukuru tu kwa activite wa ndugu zetu Waislamu wanatupatia hapa. Hii vraiment inaonyesha kama ni maendeleo ya mgini, lakini kitu kimoya kama recommendation tunaweza tukapendelea hiki ambacho wamekianzisha iendelee zaidi na zaidi, kwa sababu tunawajua hawa ndugu zetu. Hivi ni mwanzo, kuna jengo ambao wanajengaka hawa, tunawajua sisi hawa wanaanzisha, ni mwanzo tu. Na imani na matumaini ya kwamba vingi vitakuja hapo nyuma kwa ajili ya maendeleo ya mji wetu. Tunashukuru sana kwa hiki ambacho ndugu wanafanya.
Nashukuru sana kulingana na maelezo ya mwakilishi wa mwami wa groupement. Kaza nyote mmesikia, Kwa hiyo tunaomba kwa makanisa wachague mtu mmoja naye aje atoe neno lake moja insha Allah. Naam.
Jambo kwa wote.
Jambo sana.
Kwa niaba ya makanisa zote zenye kuwa katika grupema yetu ya Batombwe, tunashukuru kwa kuwa tumeona kanisa tena mpya la Waislamu linajaa hapa, na Mungu aendelee kusaidia kama ilivyo mapenzi yake. Amena.
Hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo asiabudiwe mwingine humo isipokuwa Mwenyezi Mungu, asitajwe mwingine humo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitu tunachoomba kwa Waislamu wa mji huyu, msikiti huyu umejengwa ni kwa ajili ya kusaliwa ndani yake. Kwa hiyo tunatakiwa tujihimize, kwa sababu wanaoimarisha misikiti ni wale ambao wanaisali katika misikiti. Hivi ndivyo maneno ya Mwenyezi Mungu anavyosema. Kwa hiyo tujitahidi kadiri iwezekanavyo, tuhamasishane swala tano kama kawaida na Ijumaa vile vile. Na ninahakikisha hapa mko na walimu wazuri wa kubobea, wakina Maalim Sheikh Matrikile nazo mko naye hapa, mnamfahamu kama vile kiongozi wenu wa huyu msikiti. Kwa hiyo mkurubieni hali ya kuwa mkiuliza maswali na kujua dini yenu. Hiki ndiyo kitu cha muhimu zaidi ambacho tunachohitaji zaidi. Sasa kwa hiyo msikiti sio wa mtu. Kuna watu wana asili ya kusema msikiti ni wa fulani. Hapana, hiyo tunakataa. Msikiti sio wa fulani, msikiti ni wa Mwenyezi Mungu. Kila mtu aje aabudu, amwabudu Allah, lakini kinachokatazwa humu ni masuala ya siasa. Hapo utakuwa umeenda kinyume. Ukishaanza kuleta siasa msikitini, hapo unakuwa umeenda tofauti. Kwa hiyo ni kumwabudu, kufanya dhikri na mambo mengineyo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni wito ambao nimetoa kwa Waislamu wenye kuwa jirani hapa. Tujitahidi kuwa na diriki swala tano hapa msikitini ili msikiti uendelee kunawiri. Sio msikiti tu wa kuachia baadhi ya watu fulani, watu watano sita, hapana. Sote kwa jumla tuwe tukisalia hemo. Hiyo ndio ilikuwa wito wangu na ninakuombeni jambo kama hilo litendeke insha Allah. Naam. Kabla ya kumalizia na dua, naona ndugu zetu pale wamejitayarisha, watufurahishe kwanza kidogo na mwimbo mmoja insha Allah, kisha ingine baada ya dua tena mtaendelea mpaka mwisho.
Makana Basra, Makati Basra, kuna maili nyingi sana siku ya mwenzangu Maka. Kuna maili nyingi sana siku ya mwenzangu Makana Basra, Makati Basra. Kutoka Sogera. Ale dada sema.
Misikitini majumba yake Mola, asiabudiwe mwingine yeyote ila yeye Mola. Sema ndani yake la ilaha illa misikitini majumba matukufu, misikitini majumba matukufu yake Mola, ndani yake asiabudiwe Mungu mwingine. Sala ndani yake asiabudiwe Mungu mwingine, ndani yake
Ardhi. Ningependa kusema kwamba mimi ndio representa wa Centre Islamique ya Sebele, naitwa Idrisa Kalenga Shomari. Ikiwemo lokalite hii ya Kaseke imo ndani ya centre ya Sebele. Kwa hiyo ningewaombeni kwa Waislamu wote wa lokalite hii ya Sebele, nawaomba msikiti huu mmepewa, muufanyie kazi, mfanyie kazi, msiachi mambo ya ibada. Mambo ya ibada ndio ya muhimu sana.
Wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul mursalin wa atamil anbiya wal mursalin. Naam, wapendwa tukufu, sintokuwa mrefu, bali tu naweza nikatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kumsukuma kijana wetu ambaye anaitwa Said kuja kutujengea msikiti hapa kwetu Kaseke. Na wa pili, naweza kushukuru wale mafadhili ambao nao walijitolea kwa mali zao ili waje wajengeshe misikiti. Na kumalizia, naweza kasema kwamba jengo hili limejengwa hapa haukuwa mshirikiano tu wa Sheikh Said yeye peke, isipokuwa tumeshirikiana wote, hata Wakristo wametoa unga wao hapa, wametoa mboga, hata pesa na nguvu zao, ili msikiti huu umalizike kwa hali ya amani na usalama.
Jamani, takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Ingieni, ingieni, watoto ingie, watoto ingie. اليوم تم الافتتاح المسجد توحيد باسم الأستاذ عبد الله الصيرفي حفظه الله تحت إشراف الأستاذ مبارك الفريج، جزاكم الله خير جزاء جميع المتبرعين والمشرفين. وهذا إعمار القرية، أمير القرية. Nasema kwamba tuna leo tuko katika nchi yetu ya Kongo, kijiji chetu cha Kaseke. Tumefunguliwa msikiti na kiongozi wetu wa kijiji, mzee wetu
Nalelo Abdalla Msabaha.
Ailo Abdallah Sabaha ndio ametufungulia msikiti. Yani tumekabidhi msikiti kwenye kijiji, Waislamu wabaki wanasalia kwenye msikiti huu, ni msikiti wao, sio msikiti labda wa kwangu au wa mtu. Ni mtu ametoa sadaka yake huyu Ustadhi Abdullahi Aswairafi, Mwenyezi Mungu amhifadhi, na anaagabizi wenye kijiji msikiti wao katika siku ya leo. Jamani, mmefurahi hamkufurahi? Mmefurahi hamkufurahi? Pigeni makofi kwa hiyo. Naam. Vile vile na maji na yenyewe nayo haya, mashallah tabarakallah, naona ni maji safi, labda nizame kama yana ladha. Bismillah. Naam. Kwa majina naitwa Sheikh Said Omari Sekembwe, shekhe ambaye anasimamia masuala ya maendeleo katika tarafa la Fizi, ambaye nimejitahidi kuweza pamoja na Waislamu wengine kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutusaidiza kupata mfadhili wa kusaidiza jengo hili ambalo mnaona hapa kwetu.